Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuendeleza mshikamano katika kuijenga nchi yao na kuepuka maneno ya kichochezi, huku akiwahakikishia kuwa nchi ipo salama. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo anaripoti zaidi.
Mama Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni linalojengwa nje kidogo ya mji wa Mkata.
Nalotaka kuambia ndugu zangu katika kipindi hiki, kama mnavyojua kwenye nchi yetu sasa maneno ni mengi mengi sana. Nataka kuwahakikishia kwamba tuko salama, tuko salama na kubwa sasa hivi Watanzania tushikamane, tushirikiane, wote tusimame kama Watanzania, twende tujenge nchi yetu. Maneno haya mengi hayatoki ndani, mengi yanatoka nje. Tunaomba puuzeni, kama ni dua fanyeni dua zenu, lakini tushikane, tushikamane, twende na Tanzania yetu. Tuko salama.
Makamu wa Rais pia ambaye yupo kwenye ziara ya siku 5 yenye lengo la kukagua miradi mbalimbali iliyopo mkoani Tanga, amefungua kiwanda cha kuchakata unga wa mahindi kilichopo kijiji cha Michungwani wilayani hapa na kusema,
Nikupongeze sasa mwekezaji kwa uamuzi mzuri uliofanya wa kutekeleza kwa vitendo sera yetu ya Tanzania ya viwanda. Hapa umefanya la maana. Bilioni 21 anazoziweka hapa angeweza kuziweka popote kwengine, lakini jingine, nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kuwapongeza sana wana Michungwani. Kutoa eneo hili si mchezo, hasa wakati huu ambapo ardhi inapanda thamani kila siku.
Kwenye ziara hiyo pia makamu wa rais ameambatana na mawaziri mbalimbali akiwemo naibu waziri wa viwanda pamoja na waziri kutoka ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Nao wamesema wizara zao hazitakuwa na vikwazo vya ujenzi wa viwanda hapa nchini, huku naibu waziri wa viwanda akiwatoa hofu wananchi juu ya soko la mahindi kwa sasa, hasa kupitia kiwanda hiki ambacho kina uwezo wa kuchakata zaidi ya tani 100 kwa siku za mahindi.
Mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesimama hapa kupitia ofisi yako kuwahakikishia wawekezaji kwamba ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Baraza la Hifadhi ya Mazingira NEMC haitakuwa kikwazo kwa ujenzi wa viwanda nchini Tanzania. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulikuwa na ucheleweshaji wa kupata kibali au hati ya tathmini ya mazingira EIA, lakini tumeona umuhimu wa hiki kiwanda na uwekezaji ambao umefanyika, tumeruhusu kiwanda kiendelee.
Tumekuwa tukisikia hivi karibuni kuna changamoto la soko la mahindi, hasa kupeleka kwa wenzetu jirani hapa nchi za jirani, lakini sasa hatuna haja ya kupeleka mahindi nje, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu viwanda hivi vikiongeza thamani, maana yake nchi yetu itapata mapato mengi zaidi, kodi itaongezeka, lakini ni ajira kubwa kama ulivyosema, zaidi ya watu 600 wataajiriwa katika kiwanda hiki.
Lakini sasa tungetaka wananchi wa Handeni, Tanga na Tanzania kwa ujumla wajiweke tayari. Sasa soko limefunguka, soko lipo la kudumu la uhakika. Uwezo wetu wa kustore mahindi ni mkubwa na tutanunua mahindi.
Ripoti kutoka katika ziara hii ya makamu wa rais iliyoanza leo wilayani Handeni mkoani Tanga. Mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.